Uingie ndani kabisa. Asanti sana, Mungu awabariki.
Thank you. Mimi ningependa kushukuru sana watu wa mlima. Watu wa mlima, mimi nashukuru sana ile kazi mnafanya Kenya hii ni mzuri, na ningewaomba muendelee kufanya na hiyo kazi. Hii kazi ambayo watu wa mlima mnafanya ni kazi mzuri sana, na sisi tumeshukuru sana. Mimi sikuwa najua kuna watu wazuri kama watu wa mlima. Watu wa mlima mlituletea rais mzuri sana Kenya hii. Watu wa mlima mlituletea rais mzuri sana. Na kama mlimleta huyo president na akakalia hiyo kiti, sisi ni wakina nani? Sisi ni kusukuma tu. So kwa hivyo sisi tutasukuma. Na hiyo mradi yenu ambayo mlileta 2022 mkakalisha, sisi pia tutahakikisha hiyo mradi tunasukuma miaka ngapi? Miaka 10. So kwa hivyo biashara yetu kubwa sasa ni kuhakikisha any project yenye watu wa mlima wanaleta, sisi tunasukuma. Lakini tungewaomba hivi watu wa mlima, mlileta hii project ya kwanza, muache tumalize hii kwanza ndio mlete project ingine. Si mlileta Uhuru nani Ruto, si muache tumalize Ruto miaka 10 ndio mlete Matiang'i tena tusukume. Bwana, my friend, kindly don't disturb me, I'm live. So kwa hivyo ni mtu mgeni, mumuelewe, ni mgeni hapa kwa bunge, so kindly advise him. Hapa tuko na mila zetu na desturi zetu. Watu wa mlima, vile nilikuwa nasema tuendelee na hiyo mtaratara, na sisi tunawaheshimu nyinyi, ndio nyumba kubwa, na nyumba kubwa si lazima iheshimiwe. Nyumba ya Mumbi lazima sisi tuiheshimu. Na ilileta nani? Huyu jamaa anaitwa, siku hizi mmeweka majina mingi, mnamuita Kasongo, kuna wakati mlikuwa mnamuita Arap Chirchir, kuna wakati mlikuwa mnamuita Chief Hasala, na sasa mnamuita tena jina ingine, alikuwa anaitwa tena Zakayo. Mmemweka majina yote, na hiyo sisi ni kumaanisha kwamba anachapa kazi. Ukiona mtu anaekelewa majina mingi sana, jua mtu anachapa kazi. Ni mtu ako na ujanja fulani, na hiyo ujanja unasaidia pahali fulani. Na sisi ndio tumuona. Maybe nyinyi hamuoni, na Matiang'i sio mubaya, ni mzuri. Lakini tunawaomba tu, wacha tu project ya kwanza imalize miaka 10. Na ni project yenyu. Si nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnasema, hata mlikuwa mnaimba nyimbo nyingine huko kwa mlima. Mimi sikuwa nasikia, lakini tune ndio ninakumbuka tu. Sijui tete na tete ne tete na tu. Sasa tunawaomba. Na sisi kwa hiyo mtaratara tumesema hivi, Ruto wewe venye uliletwa, sisi tutahakikisha kwamba unamaliza miaka 10, because hatuwezi kubali ile project yenye nani Uhuru Muigai Kenyatta alienda kule China akanyimwa, na wewe umeenda ukapewa. Na kama umepewa SGR kutoka hapa Naivasha ielekee mpaka Kisumu, tena uende wapi? Na ili hali huyu mwenye anasema mzuri alienda kuomba wakati tena akaenda na baba. Hiyo wakati alienda na ukanyimwa. Sasa huyu ameenda amepewa. Sisi tunaona iko sawa na inaenda mpaka Malaba. Sisi tunaona iko sawa. Ile jamu ambayo inatusumbuanga kutoka Nairobi mpaka Mau Summit inakuanga shida mingi sana Disemba. Saa hizo magari 1000 imepanda 5000 na lazima uende nyumbani maana unatakikana. Umemaliza mwaka mzima. Lakini Ruto amesema hii barabara ya dual kutoka hapa Nairobi mpaka Mau Summit ndio sasa kila mtu wa Kisii ashike Kisii, wa Kuria, wa Teso, wa wapi, kila mtu akienda. Hiyo tunaona iko sawa, tena aende wapi? Tafadhali, huyu mtu hatukujua kwamba ni mtu mzuri sana. Huyu mtu ni mzuri sana. Na leo nimesahau picha yake, sijui kwa nini. Ni vile mama alikuwa ameenda na kifunguo na mimi nimetoka mapema. Lakini picha yake ningekuja nao mjue ni mtu gani naongelea, lakini si mnamjua. Ile jina yenye anaitwa officially anaitwa William Samoei Ruto. Na mkitaka kujua sana anaitwa Kasongo. Huyo tu ndio tunasonga na huyo Kasongo. Mmekubaliana hiyo maneno wangwana? Mmekubaliana? Si nyinyi ndio mmesema? Si nyinyi ndio mmesema? Twende na Ruto. Twende na yeye. Haya, sasa si wenyewe ndio wamesema hapa. So kwa hivyo kama unasikia mtu mwingine anapinga huko, hiyo ni yake personal. Kama uko na personal yako na Ruto, enda Harambee Avenue. Kama wewe ni mgeni, kuja hapa kwa kiwanja, hapa Jeevanjee, tutakupatia speaker, aenda akwambie hii ndio Harambee Avenue, hii ndio nini ofisi ya president, Hii ndio deputy, ingia hapa, sign, enda pale, malizana na Ruto. Sisi hatuwezi wachilia Ruto na tunaona SGR, hatuwezi wacha Ruto na tunaona project mingi kule Western, tunaona Ring Road ya Lake Victoria. For the first time, Mr. Speaker, tunaona ya kwamba Lake Victoria itakuwa na barabara ya lami kutoka Busia, inatoka Busia Siaya, Siaya inaingia Kisumu, Kisumu Homa Bay, Homa Bay Migori, inaenda na connect wapi? Tanzania. Alafu hapo sisi mtuambia tutuache huyu jamaa aende, na hii ni project ya watu wa mlima. Watu wa mlima long live. Na Gachagua, congratulations. Gachagua ulifanya kazi kubwa sana. Ulifanya kazi kubwa sana na Mungu, na mimi hata usiku na mkanga ninaombea Gachagua. Alituletea kijana mzuri. Ruto, uli campaign ukazunguka kwa mlima. Huyu Uhuru Muigai Kenyatta akasema hapana, huyu mtu mimi namjua ni mubaya, lakini ukatusaidia ukahakikisha kwamba huyo mtu amekuja. So kwa hivyo Gachagua, tunakuomba hivi, you gave us a responsibility and the responsibility is one William Samoei Ruto, na ile kitu ulimleta anatekeleza. So kwa hivyo kama mlikosana na Ruto, tafadhali mkae muongee ili mumalize mambo zetu. Sisi hatujaona makosa ya Ruto. Kama wewe mtu wa mlima umeona makosa yake, sisi hatujaona. Mr. Speaker, sisi watu wa Western na Nyanza hatujaona. Watu wa Mombasa walirudishiwa poti yao. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa amewanyang'anya bandari ameiva. Yani hata mnasifingi huu Uhuru. Unaweza toa aje port? Port inakuanga kwa maji kama tunaitanga Kisumu port, Mombasa port. Wao unataka kuita Naivasha port kwa lazima, surely. Dry port yaje? Do you know what is a dry port? Do you know what is a dry port? Do you know what is a dry port? Hakuna kitu kinaitwa dry port. Ile ni container packages pale. Pahali penye wanatua nini container. Kama ni dry port tungekuwa na Kisumu dry port, sikia container zinaendanga. Kama ni dry port tungekuwa na Busia dry port. Mbona mlitaka kulazimisha Kenya hii tukuwe na Naivasha dry port, nini dry port? So kwa hivyo Mr. Speaker, as I finish up, mimi nilikuwa naambia watu kabla ukuje. Hao watu wa mlima walifanya kazi mzuri, na hiyo kazi yenye walifanya ni ya kuleta huyu jamaa, na huyu jamaa sisi hatung'oi, sisi ni kusindilia ndani. Aingie ndani amalize miaka 10. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Secretary. Thank you, Secretary.
Asante, Mr. Speaker.
Your point of order, sir. Point of order is part of our standing orders as National People's Assembly.